Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV. Mkuu wa wilaya ya Kilombero Wakili Dunstan Kyobya amemwagiza mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri ya mji Ifakara Ruben Urassa kuwafuatilia na kuwachukulia hatua wafanyabiashara wanaouza sukari kinyume na maelekezo ya serikali. Kyobya ametoa maagizo hayo kufuatia changamoto katika baadhi ya maeneo kununua sukari kwa bei ya zaidi ya shilingi 3000 kwa kilo moja. Utakumbuka Februari 26 mwaka huu 2024, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kyobya alitembelea baadhi ya maduka katika kata Ifakara kutaka kujiridhisha kama wafanyabiashara wanauza kwa bei elekezi, ambapo alibaini wanauza kwa bei ya maelekezo hayo licha ya kuwa hali hii ni tofauti katika maeneo mengine kama wanavyoeleza baadhi ya wakazi wa halmashauri ya mji Ifakara.
Nakaa Taifa A, sukari tunanunua 4800 kilo.
Kwa majina naitwa Janet, nakaa maeneo ya Venjastini Magengeni. Kwetu bei ya sukari ni shilingi 4000 kilo.
Mimi naitwa Emmanuel Protas Kabua, natokea Mlabani kwa Dege. Sisi kwetu sukari tunanunua shilingi 4000 kilo. Hata leo hii asubuhi mke wangu kanunua shilingi 4000 kilo moja ya sukari.
Jina naitwa Faida Faraji, nakaa Benjastini. Kwa uhaba wa sukari ni mgumu sana. Kwa leo nilienda mjini kule mtaa wa Mangwale, nimenunua sukari kilo 3000.
Hali hiyo ikampelekea mkuu wa wilaya huyo kutoa maagizo hayo kwa mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji Ruben Urassa.
Ununuzi na mpaka ananunua tani 2 tani 3 anaruhusiwa. Nimepata taarifa hapa kutoka kiwandani, wameniambia mkuu wa wilaya, sisi tumetoa tani 30 kwa supplier anaitwa Buzerengule kwa ajili ya mji wa Ifakara. Buzerengule akichukua kama ni supplier mkubwa, anaruhusiwa kuwauzia wale wengine kuanzia shilingi 2600 mpaka 2800 na 900. Alafu wale wa mwisho sisi tunanunua moja moja, tunanunua kwa shilingi 3000. Kwa bei ya mwisho ni shilingi 3000. Kwa nitoe wito kwa watendaji wote wa kata, watendaji wote wa mitaa na vijiji na wakuu wa idara wote, tukakague maduka yote, maafisa biashara. Kwenye kikao hiki tunadili na magonjwa, lakini kwenye swala la sukari bei yetu ni shilingi 3000. Yule yoyote mkurugenzi ambaye anaenda kinyume na utaratibu wa serikali, chukueni hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa kuna maduka mengine watakuwa na rangua, tuwatafute na tuwatolee mfano. Bei ya sukari katika halmashauri ya mji wa Ifakara Mlimba bei ni shilingi 3000. Sasa kama kuna mtu ambaye anauza zaidi hapo, basi tuchukue hatua.
Urassa akipokea maelekezo hayo amesema bei elekezi sukari kwa wauzaji wa rejareja haitakiwi kuzidi shilingi 3000 kwa kilogramu moja, hivyo watakaobainika wanauza zaidi ya hapo watachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kulipa faini kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea.
Tena na bei elekezi kama tulivyosema hapo awali ni kwamba serikali imetoa bei elekezi ya uuzaji wa sukari, ambapo katika mkoa wa Morogoro kwa watu wanaouza sukari kwa ujumla ni kati ya kiasi cha shilingi 2600 mpaka shilingi 2800, itakiwa kuzidi kwa hapo. Kwa watu wa rejareja ni kuanzia kwa shilingi 2700 mpaka shilingi 3000. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wote wa halmashauri ya mji Ifakara ni kwamba bei ya sukari elekezi ni shilingi 3000 katika maduka yote ambayo yanauza rejareja. Ni kwamba ufuatiliaji unaendelea kufanyika katika halmashauri yetu ya mji Ifakara, na kwa yeyote ambaye atakayekiuka agizo hili, sheria kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Katalina Liombechi Wakwetu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.